Mpendwa, uko pale na kuhimiza ya kwamba uruhusu Yesu akakufungulia mlango katika maisha yako. Usiruhusu wanadamu wakufungulie mlango, watakufungia. Mtu alikusaidia kupata ndoa, amerudi kufanyia vitina. Sasa ndio huyo huna ndoa. Saa hii unatapatapa, huna ndoa kwa sababu ni mtu alikusaidia. Karibu tena mpenzi mtazamaji katika kipindi chetu cha leo. Nasema tu kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu kuweza kunijalia tu tena nimeweza kufika ndani ya studio tu. Nasema Baba ni asante katika kipindi hiki, ukatutangulie katika kutuwezeshea, ukatutangulie katika neno hili, ukatutangulie. Ni kwa Yesu nimeomba na kuamini, amen. Kumekuwa na wakati mwingi katika maisha ambayo tunaishi, tunakuta ya kwamba milango tunafunguliwa, na swali ni kwamba nani alikufungulia mlango na nani inafaa akufungulie mlango? Mpendwa, uko pale, umefunguliwa mlango na nani? Milango ambayo tumekuwa tukifunguliwa na watu, inafika kwa wakati fulani mtu anakasirika, mnakosana na mtu, mtu anaamua sasa kufunga mlango. Mtu ambaye amekufungulia mlango, hufika wakati ufunga mlango, na wakati mtu anafunga mlango unachanganyikiwa, kwa sababu wakati mtu amekufungulia mlango wewe utachanganyikiwa, useme sasa, yani ni kana kwamba utaanza kuabudu huyu mtu. Kuna wakati mingi watu wamefunguliwa milango, na wakati hufika aliyekufungulia mlango akidai mlango, uruhusu Yesu akufungulie mlango. Ninasema mlango unaofunguliwa na Yesu hakuna anayeweza kuufunga. Kuna watu wamefunguliwa milango na wadosi, inafika mahali, inafika wakati anaamua sasa kufuta kazi. Unakuta amefunga mlango, hata anakufuta kazi abrupt, huku umejipanga. Mlango ambao mwanadamu anafungua katika maisha yako, uchungane sana. Omba Mungu sana uweze kufungulia mlango na Mungu. Mungu akakufungulia mlango. Mlango ambao umefunguliwa na Mungu hupaki wazi, na hakuna adui yoyote anayeweza kutumia mlango ambao Mungu amekufungulia. Katika safari ya wana wa Israeli, mlango ukafunguka ndani ya bahari, mlango ukafunguka. Farao na jeshi lake wakaona mlango umefunguka, yaani mlango ukafunguka, barabara ikapatikana, mlango ukafunguka, oh, barabara ikapatikana. Na mlango huo ulikuwa umefunguliwa na Mungu. Mpendwa, uko pale na kuhimiza ya kwamba uruhusu Yesu akakufungulia mlango katika maisha yako. Usiruhusu wanadamu wakufungulie mlango, watakufungia. Mtu alikusaidia kupata ndoa, amerudi kufanyia vitina. Sasa ndio huyo huna ndoa. Saa hii unatapatapa, huna ndoa kwa sababu ni mtu alikusaidia, mtu aliyekufungulia. Wakati mtu anakufungulia mlango ukapate kazi, itafika mahali ya kufanyia vitina, ukafutwa kazi, unakuta mlango inafungwa tena. Mlango wa kumuomba Mungu akakufungulie ukapata kazi, hakuna anayeweza kuufunga. Wapendwa, mtazamie Mungu. Ombi langu ni kwamba utazamie Mungu, awe Mungu ni wa kufungulia mlango. Mungu anapokufungulia mlango, hakuna wa kufunga mlango. Mtu akikufungulia mlango, ujue ya kwamba atakufungia mlango. Akiona unampita kwa maendeleo, atataka kufungia mlango. Ruhusu Mungu akufungulie mlango. Ruhusu Mungu akufungulie mlango. Na Mungu akafungulia mlango wana wa Israeli. Farao na majeshi zake, majeshi wakaona, oh, huu ni mlango ambao umefunguka, tutapitia hapa tukawateke nyara, tukawarudishe nyuma. Mungu akasema, mlango niliofungulia watu wangu Hautauchezea. Mpendwa, mruhusu Yesu katika kazi ambayo unafanya, katika kazi ambayo umepata kufanya pale, ufanye kwa imani, ufanye kwa uaminifu, kwa sababu ni Mungu ndiye amekufungulia kazi hii. Wakati Mungu amekufungulia mlango, utakuta unafanya kazi hii ukiwa na furaha, ukiwa huru. Milango ambayo inafunguliwa na watu inakuwa na uchungu. Ibilisi akikufungulia mlango, unaona wakati unaenda kupata mali, unapata mali, unasema oh, amenifungulia mlango. Ibilisi atakutesa. Kuna watu wameteswa, hakika walifunguliwa mlango na Ibilisi. Ibilisi anapotai watu wanateseka, unakuta familia inapotea, unakuta wapendwa wanapotea, unakuta watu wanapotea kwa kuwa walifunguliwa mlango na Ibilisi. Kuna milango za Ibilisi, milango za Ibilisi ziko. Hakika Ibilisi ako na milango. Hata ukitaka mali ambayo ni mlango ambao ni wa Ibilisi, atakufungulia, lakini utalia hatimaye. Wakati atasema sasa ondoka, nataka mali yangu, ataanza kuichukua moja kwa moja, moja kwa moja, moja kwa moja, na utakuta ya kwamba kumbe mlango wa Ibilisi si mlango. Siku ya leo nakuhimiza ya kwamba tafuta kufunguliwa mlango na Mungu. Mungu akikufungulia mlango, hakuna awezaye kuufunga mlango huu. Uwasi kuamini neno la Mungu, mlango utakuwa unafunguka. Kuweka mahitaji yote mbele ya Mwenyezi Mungu, mlango utakuwa unafunguka. Kuaminia Mungu, mlango utakuwa unafunguka. Hutaona dhiki tena, hutaona shida tena. Wakati Mungu anafungua mlango, Mungu hufungua mlango kwa matajiri, kwa masikini, kila mtu. Ukiaminia Mungu atakufungulia mlango, na mlango wa uzima, mlango wa milele. Hakika mpendo, uruhusu Mungu akakufungulie mlango. Uko pale unasema, hakika nimegundua ya kwamba mimi kumbe nilikuwa nimefunguliwa mlango na Ibilisi, na nitafanya namna gani? Umwaminie Mungu, ukamuombe Mungu, wacha nikaombe nawe, na Mungu akakuchalie mlango wako. Kama ni mlango wako ulikuwa umefungwa, Mungu akakufungulia mlango wako. Baba, nasema ni asante. Asante Baba kwa masaa haya. Nasema asante kwa ujumbe huu Mungu. Baba, tazama mpendwa huu amekuwa akiteseka kwa kuwa alifunguliwa milango, alifunguliwa mlango na milango na wanadamu wakarudi kudai. Alifunguliwa milango na Ibilisi, Ibilisi akarudi kudai, ndio huyo anahangaika. Oh Baba, mfungulie mlango. Baba ameaminia. Tazama mpendo huyo ameaminia. Siku ya leo Baba ukamfungulia mlango Mungu. Baba unayesikia, Baba unayejalia kwa uaminifu, unayejua tamanio la mtu huyu kutoka ndani ya moyo wake, Mungu mfungulie mlango ulio wake. Tazama mpendo huyu amehangaika katika ndoa yake, akaingia katika mlango ambao hukutakikana, ameingia katika kazi ambayo haikutakikana. Sasa anahangaika. Baba, mfungulie mlango ulio wake. Baba, ni asante kwa kuwa umesikia kilio cha mpendo huyu, na kuanzia siku ya leo umefungulia na utamfungulia mlango ulio wake, na hakuna atakayeingia katika kutumia mlango huu. Baba uliyemfungulia, endelea kufungua zaidi, ukafungue na milango zingine za baraka teletele, akabarikiwe na akaseme siku moja alipata ujumbe na akakutumainia Baba. Baba, kumbuka watu wanaokutumainia Baba, kumbuka watu wako wanaokutumainia, kumbuka Baba, wasiaibike ili hali wanakutumainia. Kwa Yesu nimeomba, amen. Hakika aminia maneno haya, aminia ujumbe huu, na katika kuaminia tu Mungu atakuwa anakufungulia mlango wako. Unapongeza kipindi, nasema ni asante. Endelea kutufuatilia na Mungu atakuwa anakubariki. Baba, nasema ni asante kwa kipindi hiki na mtazamaji huyu, kwa ombi na kwa himizo hii Na kwa mjadala huu na kwa maneno haya ukawa mwenye kufanya milango ya baraka, milango na mlango utakao kwako. Ni kwa Yesu nimeomba, amen. Kumbuka tu kuaminia na kutumainia, na Mungu atakuwa anakufungulia. Kumbuka kuniita tu o mwana wa Enoch, na Mungu atakuwa anakubariki. Hata wakati mwingine, Mungu akubariki.